Watanzania wote na hata wasiokuwa Watanzania, bila shaka tumekuwa na wiki ndefu sana kutoka Machi 17 ilipotangazwa taarifa rasmi kabisa ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki madarakani tarehe 17 mwezi wa 3 2021 katika hospitali ya Usalama wa Taifa ya Mzena, Dar es Salaam. Na kutoka hapo mpaka leo Tanzania imegubikwa na giza ambalo kila mmoja analia machozi, kila moyo wa mmoja wetu unalia machozi ya huzuni kumpoteza mpendwa wetu, lakini si mpendwa wetu pekee, bali rais aliyekuwa anajali wanyonge, rais wetu ambaye alikuwa anapigania nchi pamoja na kumpigania kila Mtanzania ambaye alikuwa anaishi katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, sasa nikujuze tu kwamba licha kwamba leo imekuwa ni tarehe ya mwisho ya maombolezo, licha kwamba leo ni tarehe ya mwisho na anapumzishwa kule Chato kijijini kwao Rais Magufuli, lakini pia kuna matukio mengi sana katikati yametokea, watu wamechukulia kama utani pia, ikiwemo tukio la mkalimani kule Dodoma. Rais wa Afrika Kusini anazungumza kingine, mkalimani anatafsiri kingine. Mambo mengi sana yametokea pia, ikiwemo pia watu zaidi ya bilioni 3.9 kufuatilia maombolezo haya. Lakini pia kuna tukio lililotokea jana huko Chato, pia kuna tukio lililotokea jana na kuelekea leo pia huko Chato ambapo mrembwende kutoka Tanzania, Miss Tanzania 2006 anaitwa Wema Sepetu ameonekana akiwa anajisnap hivi kujichukua video wakati wa maombolezo. Sasa of course hii imechukuliwa kama sio sawa sawa, yani maombolezo yanaendelea, mpo kwenye eneo la msibani mnaomboleza, alafu unajisnap unachukua video, inakuwa kama sio sawa. Sasa nimekuwekea video yake hapa utazame, alafu niambie pia wewe kwa mtazamo wako unalichukuliaje jambo hili la msanii Wema Sepetu, msanii wa movie wa uigizaji wa Tanzania aliyewahi kuwa Miss Tanzania 2006 kuonekana akiwa anajichukua video kujisnap maeneo ya msibani kama hivi. Wewe kwako unalichukulia namna gani? Unachukulia kama ni kawaida tu, labda bahati mbaya alichukulia poa tu kwamba niko msibani nijichukue video, ama unachukulia kama ni ile wasanii wetu kupenda kiki, yani anatembelea ganda la ndizi kwenye mkusanyiko wa watu wengi, kwenye attention ya watu wengi, naye pia anatumia fursa hiyo kwa ajili ya kulifufua jina lake ama kuonekana zaidi, kujulikana, kusemwa, kuongelewa zaidi kwenye mitandao. Wewe unachukulia katika upande gani? Tazama video alafu taacha komenti yako hapo. Usiache kusubscribe Jamjicho TV kwa ajili ya mastori kama haya. Tunasonga pamoja, au sio?
Yote iwe na mahakama kuu, na nadhani hiyo ndoto bado ni ndoto ni muhimu ambayo tutaendelea kuifuatilia. Pengine nimalizie kwa
Wanajitahidi wala hawawezi.